Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya wafanyabiashara ndogo ndogo 100 waliopo ndani ya kituo cha mabasi yaendayo mikoani cha Ubungo jijini Dar es Salaam wamerasimishwa ili kutambuliwa na kuepukana na vitendo vya wizi, ambapo baadhi yao walikuwa wakitumia mwavuli wa kufanya biashara na kuwaibia abiria. Meneja kituo cha mabasi ya Ubungo Bwana Imani Ernest ameiambia Kurasa leo kwamba mara baada ya kurasimishwa kwao, wafanyabiashara hao wamepewa vitambulisho rasmi ambapo pia wataweza kulipa ushuru wa serikali.
Tuendelee kuwasisitiza tu kwamba wale waliorasimishwa waendelee kulipa kale ka kiwango kadogo ka kodi tulikokubaliana. Sasa waendelee kukumbuka wajibu wa kuvaa sare na kuwahudumia hawa wanaowahudumia kwa nidhamu na kwa heshima, ili wajenge imani kwa wale wanaowahudumia.
Kwa upande wao, wafanyabiashara hao wamesema kitendo cha kurasimishwa kwao kimewasaidia kufanya biashara zao bila ya kubugudhiwa, kwa kuwa hapo awali walikuwa wanashindwa kufanya biashara zao kutokana na kufukuzwa na askari mara kwa mara.
Tulikuwa tunakamatwa, tunapelekwa mahakamani, tunapigwa faini, lakini tunamshukuru Rais Magufuli kwa kipindi hichi alivyoturasimisha wafanyabiashara ndogo ndogo pamoja na meneja wetu wa stendi ya mkoa.
Tofauti na kipindi cha mwanzo, utakuta tulikuwa tunasumbuliwa sana. Ukija hapa biashara yenyewe ufanyi, unakimbizwa kimbizwa. Sasa hivi tunashukuru kwa swala hili la kuturasimisha.